Stori kubwa mitandaoni ni album ya Alikiba tangu ilipotoka na kuzinduliwa kwenye listening party iliyofanyika Serena na kuachiwa rasmi kupitia platform zote kwenye mitandao ya kijamii. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ndio kitu ambacho kinaendelea kufanya poa sana. Na kwa kuhakikishia hilo tu, acha nikupe album ya Alikiba kwa sasa hivi imeendelea kufanya poa kwenye Apple Music, imeshika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi, tena kabla hata ya masaa 24. Lakini Audiomack imepata streams 500,000, Spotify milioni 1, au watu tayari wamekwisha kwenda kuisikiliza, na tunavyozungumza hapa Spotify ni hela hizi zote. Sasa big congratulations kwa Alikiba na albamu yake inayoendelea kufanya poa. Sasa story kubwa ambayo nimekuja nayo, nadhani ulifahamu usiku wa listening party yake kulikuwa kuna wageni walikuwa mbalimbali na tuliona watu wakifurahi na wakihave fun kama nilivyokuja kukueleza kuhusiana na jinsi ambavyo Alikiba ameendelea kufanya muziki poa na watu kuenjoy muziki wake siku ya kusikiliza album hiyo hapo. Sasa Esha Buheti tunamfahamu kama muigizaji, lakini pia tunamfahamu kama mjasiriamali na jinsi ambavyo amekuwa akijishughulisha na masuala yake ya kupika na nini. Ni mpishi mzuri kwa kweli na ameendelea kujiajiri na kujiingizia kipato kupitia ujasiriamali wake wa aina hiyo. Lakini tukitoka huko, Esha Buheti amekuwa ni fan mkubwa sana wa Alikiba, lakini pia tumefahamu kwa kipindi kirefu kidogo ukaribu wao wanavyoitana dada na kaka, na watu wote tumekuwa tukifahamu kwamba Esha Buheti na Alikiba ni watu ambao wanafahamiana kwa karibu. Basi kama urafiki ni wa karibu sana, kwa sababu matukio mengi makubwa ya Alikiba, Esha Buheti anakuwepo. Hata kwenye harusi ya Alikiba tulipata kumuona moja kati ya watu wasanii waigizaji, Esha Buheti pia alikuwepo. Sasa mara baada ya kutoka kwa albamu hiyo na siku ya uzinduzi kupita, Esha Buheti alikuja kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika maneno mengi yakihusishwa na yeye kutokuwa sawa na Alikiba. Kutakuwa kuna sintofahamu ambapo iliwekwa wazi na yeye mwenyewe na akaweka wazi kabisa kwamba kuanzia sasa hivi hatotaka tena kujihusisha ama kujihusisha kwa namna yoyote na utimu ama kushabikia muziki. Yeye atabaki tu kuwa msanii na mjasiriamali wa kawaida na ataendelea kufurahia muziki wowote, hajihusishi tena na utimu kama jinsi ambavyo tulivyomzoea. Watu wakajiuliza kuna nini kimetokea, kuna shida gani imetokea. Lakini za hapa na pale inasemekana ya kwamba moja kati ya watu ambao walipaswa kupewa shukrani ama kuzungumziwa ama kujulikana uwepo wake alikuwa ni yeye, lakini haikuwa hivyo kwa jinsi ambavyo inasemekana. Lakini pia katika ule usiku wa listening party inasemekana mwanadada huyu hakupewa kadi, yani hakualikwa pia aweze kufika pale akiwa kama mmoja wa watu ambao wanafahamiana na Alikiba ama watu wa karibu na Alikiba. Tunafahamu kwamba watu wote ambao walikuwepo pale wamealikwa, wasanii, ndugu jamaa na marafiki na familia. Lakini kwa upande wa Esha Buheti inasemekana hakualikwa, na ndio maana ameyazungumza yale kupitia mtandao wake wa Instagram. Sasa yeye mwenyewe kikubwa anachokisema ni kwamba hamchukii mtu yoyote na wala hakuandika vile kwa kumlenga Alikiba, wala hana tatizo lolote na Alikiba, ila kubwa zaidi analosema ni kwamba amechoshwa na maneno watu ambayo wameendelea kumuongelea, kwa sababu yeye ni mjasiriamali, ana familia na anataka kuendelea kufanya mambo yake akiwa na amani. Kwa hiyo ameona ajitoe kushabikia ama kuwa team Kiba ili kuendelea kufanya mambo mengine. Ataendelea tu kushabikia muziki mzuri na atabaki kuwa dada yake Alikiba, lakini sio kumshabikia tena Alikiba. Lakini pia alizungumza na chombo kimojawapo cha habari na Esha Buheti aliweza kuweka wazi kufafanua kwamba ule usiku wa listening party pale alikaa nje pale Serena kwa muda mrefu kwenye gari yake, yani ndani ya gari, kwa kuhofia ama kusita kuingia ndani kwa sababu hakuwa na kadi ya mwaliko. Umenielewa? Lakini pia wakati huo huo akizungumza haya anasema alikuwa anazungumza na Amina, namaanisha mke wa Alikiba, walikuwa wakizungumza kuhusiana na namna gani anaweza kuingia ndani, ni vipi. Yeye akasema kama vile anahofia kuingia ndani. Kwa nini? Alisema kwamba yeye hakupewa kadi ama hakualikwa. Ni kitu ambacho kiukweli mimi mwenyewe kimenishangaza kwa namna moja ama nyingine. Pengine hatuyajui ya ndani ni yapi ambayo yanaendelea ama ni kuna nini.
Hatufahamu. Sasa tunafahamu ya kwamba baada ya hili kutokea, Esha Buheti kuandika maneno mengi ama waraka mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza pia Alikiba kumwomba msamaha Esha kutokana na kile ambacho amekilalamikia, lakini Esha yeye akadiriki kusimamia msimamo wake ule ule kwamba hana matatizo yoyote na mdogo wake Alikiba wala hana shida yoyote na Alikiba, lakini kikubwa zaidi anachokisema ni kwamba amechoshwa na maneno. Maneno gani ambayo yamemchosha yeye? Mimi na wewe hatufahamu, lakini akaenda mbali zaidi kuzungumzia pia kwa kusema ya kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakimuumiza tofauti na hilo watu ambalo wanalizungumzia ambalo pengine hata halihusiani kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameamua kupumzika kwa sababu amechoka na vile ambavyo vimekuwa vikimuumiza nje ya hicho watu ambacho wanahisi ama wanakiongelea. Mara wengine wamediriki kusema kwamba hajapewa tenda ya kupika ya Serena, amepewa Shilole, wakati pale Serena hakukuwa na tenda ya mtu yoyote. Chakula kilikuwa kinatolewa na hoteli ya hotelini pale Serena Hotel, na hakukuwa na tenda ya kupewa kwa mtu yoyote. Alizungumza hivyo Esha Buheti. Sasa siku ya leo tunafahamu kwamba ndo siku ambayo Alikiba anaenda kufanya listening party yake tena kule Kenya kwa mara nyingine tena, na tunavyozungumza ni saa 4 usiku ataanza kuifanya kwa saa za Kenya kule, ambapo tumeona wasanii mbalimbali watakuwepo, ameshawaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kutakuwa na Nyashinski atakuwepo kwenye listening party, ambapo pia ni moja kati ya wasanii ambao wametokea kwenye album na ngoma yao kali kabisa. Atakuwepo pia Otile Brown kwenye listening party hiyo. Atakuwepo mnyama Khaligraph Jones, huyu ametisha sana kwenye album hii na ngoma yao ya Habibti, ambapo Alikiba aliweza kumshirikisha Khaligraph Jones. Lakini pia atakuwepo Tanasha Donna kwenye album, kwenye listening party ambayo itafanyika kule Kenya, na wasanii wengine kibao mbalimbali na ndugu jamaa na marafiki. Sasa mara baada ya Alikiba kuweka wazi kwamba ataenda kule nchini Kenya kwa ajili ya siku hii ya leo, inasemekana kwamba mke wake sasa kwa mara hii ya pili atahudhuria kule Kenya, kwa sababu kwa Tanzania hakufanikiwa kuhudhuria. Na pia tumeona siku hii ya leo kama nusu saa zilizopita mke wa Alikiba Amina anayetumia jina la Alina Lora kupitia mtandao wake Instagram aliweza kuposti video ya album ya Alikiba, mume wake huyu, na ku-dedicate track namba 3 ya Tamba, ambapo ameandika "It's got me so emotional", yani ni ngoma ambayo imemgusa sana na inasemekana kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinatokea kwenye ile album ambapo yeye ameimbiwa na mume wake, ngoma ya Tamba hiyo ambayo amekuwa amewashirikisha wasanii wa Kings Music peke yake. Sasa kwa mtiririko huo na flow hiyo, leo ni siku ya tatu tangu album ya Alikiba itoke, na imekuwa ina trend kwa namna tofauti tofauti. Ina trend kwa maneno, ina trend pia kwa kufanya vizuri kutokea kwenye platform zote za muziki Tanzania. So ni moja kati ya big step kwa Alikiba na inatabiriwa kufanya makubwa zaidi hii album kwa kutokana na kushika nafasi za juu zaidi Apple Music kama ilivyotoka kukuambia hapo, Spotify na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini pia imetokea kukubaliwa sana na wasanii, watangazaji na wadau mbalimbali wa muziki, na kuhakikisha kwamba wanasema amekaza sana katika kutengeneza album hii hapa. Hizi ni update kutokea MwanaHalisi na mimi ni Matilda Buguye. Endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.